Kutokana na mahusiano. Ndugu zangu na Watanzania wengine wajue, mimi ndio mbunge pekee ambaye katika historia ya nchi hii nimeongoza kamati za mahesabu kwa miaka 8 mfululizo. Yaani niko bungeni miaka 13. Katika hiyo miaka 13, miaka 8 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mahesabu PAC na POAC. Na hakuna mbunge mwingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameserve namna hiyo toka nchi yetu ipate uhuru. Ninajua kikatiba, kisheria na kiuzoefu umuhimu wa ofisi ya CAG. Na ndio maana nilivyoona bunge linataka kwenda kumtikisa Uto, nilikataa, nilisema la, haiwezekani. Nilivyoona bunge linataka sasa hivi bunge linataka kumtikisa Profesa Assad, nikasema la. Mimi simtetei Profesa Assad wala sikumtetea Uto. Natetea hadhi na heshima ya mkaguzi mkuu, asitomaswe tomaswe na wakaguliwa. Sababu bunge linakaguliwa na CAG, serikali inakaguliwa na CAG, mahakama inakaguliwa na CAG. Ana mandate kubwa mno. Ukimwacha na guswa guswa na kutomaswa tomaswa, unazuia uhuru wake wa kufanya kazi. Na nashukuru kwamba wabunge wenzangu wanne, Salome Makamba, Anthony Komu, Hamidu Bobali na Saed Kubenea, wameliona hili, na naamini wabunge wengi zaidi wanaliona hili. Sio upinzani peke yake, hata wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tungependa jambo hili liishe amicably. Na ndio maana hata ukiona barua yangu ambayo nimemwandikia Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola, jambo hili lisiishe kwa ugomvi, liishe amicably. Lakini wakati huo huo, kama imefikia wakati spika anafanya press conference kumwita mtu mwenye kinga ya kikatiba kwa namna alivyomwita, wewe ukilikosea bunge utafanywa nini wewe? Ndio maana tumeamua kwenda mahakamani kupata tafsiri ya mahakama iwe on record. Ni wakati gani spika ana haki ya kumwita mwananchi yoyote mbele ya kamati ya maadili ya bunge. Ndio maana tumeenda kutaka tafsiri kwamba je, unahitaji resolution ya bunge au unataka spika akitoka tu nyumbani kwake afanye press ya kuite? Haya ni mambo, na ndo maana ya uwepo wa checks and balances. Na naamini kwamba mahakama itatenda haki, na mahakama ikisema kwamba spika yuko sahihi, tutaheshimu. Tutaheshimu. Na mahakama ikisema spika hakuwa sahihi, utaratibu unaopaswa kufuatwa ni huu na huu, lazima na wenzetu pia waweze kuheshimu. Hapa tunafanya kazi ya kulinda katiba, ambaye ni wajibu wa kila raia kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.